Shule ya Dutoli iko na shida. Tumejenga madarasa, tumepeleka walimu, lakini hakuna watoto. Shule mzima iko na watoto 30 kutoka form 1 to form 4. Sasa TSC wanasema watatoa walimu wao kwa sababu hao walimu wanafanyishwa kazi ambao haifai, haitoshi. Kwa hivyo wazazi wa Dutoli, tafadhali, mlianza secondary school na sisi tukairegister, tukachukua jukumu la kujenga madarasa. CDF imejenga darasa huku, sisi tumejenga darasa CBC, kila kitu iko hapo. Wazazi tafadhali walete watoto shule hiyo ili hiyo shule isifungwe, kwa sababu shule ambayo iko na watoto wawili watatu kwa darasa, mwalimu hawezi akawa hapo anafundisha watoto wawili watoto watatu. Kwa hivyo hiyo tumekutuma na wengine ambao wako karibu na hiyo shule, mwambie wazazi wa shule hiyo walete watoto. Jambo moja ambayo inatufanya tufanye vibaya kwa mitihani ya kitaifa ni kwa sababu hawa watoto wetu ambao wako primary schools na pia secondary schools, wengi wao wanakuanga hawako shule kila siku. Wanakuja shule leo, kesho hawako, hiyo siku ingine hawako, siku ya nne wanakuja, wanasoma soma, wiki moja hawako, na inaendelea hivyo mpaka sasa. Wale walimu ambao wanawafunza wako na masaa chache mno ya kuhudumia hao wanafunzi. Wengine, watoto wengine wanaregister kwa mitihani ya kitaifa KCPE, KCSE na wanapotea. Wanakuja tena wakati wa mtihani, wakati wa rehearsal day ndio unaona mtoto ametokezea tu. Unashindwa huyu kutoka wakati aliregister mwezi wa 3 mpaka Oktoba amekuwa wapi? Mwaka jana, last year, kwa KCPE watoto kama hao wenye waliregister na wakaenda wakakuja kufanya mtihani walikuwa watoto 42, 42. Waliregister wakadisappear, wakakuja wakati wa mtihani. So hiyo mambo ya watoto kukosa kuja shule, kwa sababu hao walimu hawezi wakaenda kuwafunza wakiwa nyumbani. Lazima watoto wawe shule ili wasaidiwe na walimu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote, especially wazazi. Watoto wote ambao wanatakiwa wawe shule, muhakikishe kwamba wako shule kila siku ili wasaidiwe na hawa walimu wetu. Na tuko na walimu wa kutosha wa kusaidia hawa watoto. Lakini walimu hawezi wakakuja nyumbani kuwafunza watoto wakiwa huku. Na hiyo ni kazi la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wako shule. Jambo la pili ambayo inafanya tukose kufanya vizuri kwa mitihani ni mambo ya child labor. Wale watoto ambao wanatakiwa wawe shule wameajiriwa kwa makazi ingine yenu, kazi ya miraa, kazi ya kuharvest sand, kazi ya biashara zingine ndogo ndogo huku vijijini. Mnafanya mtoto wa shule awe nje ya shule, na hiyo ni makosa. Hata sheria ya elimu inasema mzazi kama huyo ama mtu kama huyo ambaye anaweka mtoto wa shule nje ya shule ashikwe, apeleke kotini, ashtakiwe. Jambo la tatu ambayo inafanya tukose kufanya vizuri kwa elimu ni mambo ya drugs, mambo ya kuvuta bangi, mambo ya kutumia miraa, mambo ya kutumia pombe. Siku hizi watoto wetu wa primary, wa secondary wanatumia bangi. Hata siku hizi wanasema sigara ni ya wazee, bangi ndiyo yetu. So wengi wanatumia bangi.
Tuko na kesi hizo mingi sana katika sub county yetu, na unajua hiyo bangi na kutumia pombe na kadhalika, hiyo yote inafanya mtoto awe indisciplined na hawezi akafaulu kimasomo. Wazazi ambao wako hapa, walimu wanajaribu juu chini kuangamiza utumiaji wa hizi madawa za kulevya katika shule, lakini tuko na challenge watoto. Jambo ingine ambao inatuharibu katika mambo ya elimu ni mambo ya hawa watoto wetu kuwa wanapoozwa na wazazi wao. Wengine wanatoka shule kwa sababu wamejiingiza mambo ya early marriages, wengine wamepata mimba, sasa inamaanisha wanatoka shule na watoto kama hao wanapotea. So tuungane pamoja ili tuweze kuhakikisha watoto wetu wamekaa shule, wamesoma mpaka wamalize shule. Tunajua pia kuna shida ya walimu. Kuna walimu wengine wetu ambaye hawajitolei vile inatakikana. Hao tuko na TSC Sub County Director ambao tunafanya kazi naye vizuri. Kama kuna walimu kama hao wanajua wanatakiwa wafanye kazi vile inatakikana, na kama kuna shida kama ya walimu kama hao, hawa hatutakubali waendelee kukosa kufanya kazi na kufanya matokeo ya mtihani iwe sio bora. Hiyo tutaangalia mambo ya walimu. BOMs, Board of Management. Kila shule yetu iko na Board of Management. Hao ndio managers wa shule. Pia tuko na shida ya management ya mashule yetu, kwa sababu BOMs wengine hakuna ile kujitolea, hakuna ile mipangilio mizuri ya mashule. So kwa hivyo BOMs pia tunamuomba leo mupange mambo ya shule vizuri, muwe na proper management ili shule zetu ziwe shule ambazo zinaweza watoto wanaweza kusoma, walimu wasomeshe vizuri na tupate matokeo bora. Sisi kama Mbeere North na sana sana watu wa Muminji, tuko wapi katika mambo ya elimu? Tuko wapi? Swali la pili ambalo ningetaka tujiulize, tungetaka kuwa wapi? Na swali la mwisho ambalo nataka tujibu ni tunaweza kufanya nini ili tufike pahali ambapo tungetaka kufika. Pia hatufanyi vizuri sana kwa sababu kama mwaka jana kati ya watoto 3,100 ambao walifanya mtihani wa KCSE, watoto 481, 481 ndio waliweza kupata alama ya kuenda chuo kikuu C+ and above. Na ukiangalia hiyo idadi ya watoto na wale ambao watu walifanya mtihani, hiyo ni idadi ya watoto ambayo iko chini sana. So kwa kifupi nasema hatufanyi vizuri kwa elimu, na ndio maana mheshimiwa, kwa sababu ako concerned sana na mambo ya elimu, akatuita mkutano, tukaketi chini tujiulize nini baya, kwa nini hatufanyi vizuri. Na tukaongea mambo mingi kwa ofisi, tukakutana na walimu wakuu tukaongea, tukakutana na principal wa secondary schools tukaongea, tukapanga mikakati na tukasema sasa ile kitu inabaki ni tukuja kwa stakeholders, tukuja wa wazazi na washikadau wengine, tuwaambie vile tumeongea, pia tusikie kutoka kwa wao, ili tuwe na mpango mzuri ya kuinua hali ya elimu katika hii constituency yetu, sub county yetu ya Mbeere North. Tungetaka kuwa namba ya mwisho katika Embu County, si tungetaka kuwa namba moja? Si tungetaka performance yetu iwe mzuri? Si tungetaka watoto wetu wengi wa form 4 waende university? So sisi wote tungetaka tuinue hali ya elimu katika sub county yetu ya Mbeere North, ili hawa watoto wetu hawa ambao wako kwa mashule waweze kushindana vizuri Na wale watoto wengine wa rika yao ambao wako kwa mashule, kwa sababu dunia ni mashindano.